Watavishwa medali, kila mmoja pita mtavaa medali na mtakabidhiwa. Karibuni sana Sumait. Na nyinyi mabalozi, hizi zisiishie ni Sumait kwenye daraja la 4, daraja la ngapi? Pita kila penye medali wewe pita, ndio taratibu siku hizi. Natarajia kwenda kuziona kwenye midaa magharibi A, B. Tunakwenda shabiki bora. Bahasha yenu hapa mnaiacha, msije mkanifuata tena ofisini. Na leo mama cha Azania pia kimomo. Shabiki bora mwanamume wa mashindano, mnamjua ni Mohamed Khalfani Maloni. Naye anavishwa medali, anakula medali na bahasha ipo hapo. Atavishwa na mgeni rasmi medali kwa sababu iko peke yake. Angalia kamera kule. Huyu jamaa alinivunjia vuvuzela 6. Yaani nimenunua 6 vuvuzela kwa hiyo. Shabiki bora mwanamke. Mheshimiwa mgeni rasmi, mechi zetu safari ya mashindano tulikuwa tunacheza mpaka nyakati za asubuhi. Kuna dada yeye aliacha usingizi wake akawa anakuja hapa uwanjani mpaka wakati wa asubuhi, na hali ya hewa kama tunavyojua. Kuna siku alinyeshewa na mvua hapa. Anaitwa Zahra Mohamed. Zahra Mohamed naye anavishwa medali, atapata na bahasha yake. Alijitahidi. Kuna siku alikuja na vitumbua alikuwa anauza. Haya, anafuata man of the match, mchezaji bora kwa siku ya leo, naye atapata medali, atavishwa medali na bahasha yake. Si mwingine, amefanya jitihada kubwa sana katika timu yake, ni Ismail Pei. Anafuata mlinda mlango bora, anafuata golikipa bora wa mashindano kwa ujumla. Ameisaidia timu yake misimu yote mitatu katika mashindano ya chuo. Ameshiriki katika timu ya taifa, timu ya chuo katika mashindano ya vyuo vikuu Tanzania PUSA. Sijajua tu kama mwaka huu Desemba nitakuwa naye au la. Ni Hamza Faki Ali kutokea Saskin. Anavishwa medali, anapewa na gloves. Anavishwa medali, anapewa na gloves. Hongera sana. Huyu ni goalkeeper namba 2 wa chuo chetu, tulikuwa naye Tanga katika mashindano ya vyuo vikuu vya Tanzania. Anafuata mfungaji bora wa mashindano. Mfungaji bora wa mashindano kwa mwaka huu amefunga magoli 7 na leo pia amefunga kwa maana goli la 7. Nauhi Abdalla kutokea Atuan. Nauhi Abdalla anavishwa medali, alafu anapatiwa na seti ya jezi full, kwa maana juu na chini, akaendeleze kipaji chake. Anayefuata ni mchezaji bora wa mashindano yote. Mchezaji bora wa mashindano yote kwa mwaka 2025. Changamoto nyingi zilijitokeza katika mashindano yetu, lakini nidhamu ilitizama. Anatoka at 3 Taha Rajab Chota, naye atavishwa medali, atapatiwa pia na jezi. Mheshimiwa huyu ameonyesha nidhamu nzuri sana katika michezo, sana kabisa. Hata medali ameikimbia. Jana alipata volleyball, kwa ameshakuwa na medali 2. Kocha bora wa mashindano ameisaidia timu yake misimu mitatu. Misimu miwili timu yake imeingia fainali, mwaka jana na mwaka huu. Bahati haikuwa yao misimu yote miwili kuchukua kombe, lakini timu yake imefanya vizuri. Kudura Hamis kutoka Saskin, huyu anavishwa medali. Kocha, pole sana, Umefanya kila mmoja, na kwa heshima kubwa amevishwa medali na anakabidhiwa kikombe ambacho hatarejesha, ni mali yake. Zawadi zinazofuata ni uvishaji wa medali kwa wajumbe 10 wa kamati. Naomba haraka haraka wapite, medali zisambazwe kwa watu wote waliokuwepo. Wajumbe 10 wa kamati, haraka sana. Wajumbe 10 wa kamati wanajijua, haraka sana. Afande Mia, haraka haraka haraka. Wafuate Sumait Media wanne, Sumait Media wanne, haraka kamati, haraka kamati, haraka kamati. Kumbe na mimi ni kamati. Nimeshajisahau. Naye mtu Sumait Media, kazi kubwa Madam Sauda, zile posta zote ambazo mlikuwa mnazipokea pale Azania, hawa ndio wamefanya kazi. Posta zote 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 kabisa. Hapa ndio kazi imefanyika.
Moja ba. Ile kule.
Tunakwenda zoezi linalofuata ni la utoaji wa vyeti. Tuna vyeti viwili. Tuna cheti ambacho kitakwenda kwa msichana ambaye ameshajiisha sana michezo miaka yote mitatu. Kwa wanawake kucheza michezo sio Sumait tu, hata huko nje tuliko ni ngumu sana sana kabisa, lakini amejitahidi. Masad Masudi atakabidhiwa cheti na mgeni rasmi. Amejitahidi miaka mitatu. Vifaa pia nasikia vilikuwa vinalala kwenye mto wake mpaka mpira anage alikuwa analaza. Kwa heshima kubwa nataka tupige makofi. Kuna cheti kinakwenda kutoka, tupige makofi kwanza. Kwa heshima kubwa, Rais wa serikali ya wanafunzi atakabidhi cheti maalum kwa washirika wenza Azania Bank. Tunaomba Rais utukabidhie cheti hicho. Madam kipokee cheti, tupelekee salamu zetu kutoka Sumait. Haya, mbali na cheti, tunamwomba mwakilishi wa Dean Matron Bihaya umvishe medali mwana mama mwenzako. Avishwe mama, avishwe mama, avishwe mama. Washindi wa pili wajiandae. Washindi wa pili ambao ni Science 2. Science 2, captain abakie mwisho, watavishwa medali, lakini pia watapata bahasha ya shilingi 300,000 za Kitanzania. Karibuni sana. Twende na muda, twende na muda, twende na muda.
Akija mnapiga duara, mnapiga moja, mnafanya tatu zikapuliza. Mnapuliza zikibaki watakwenda kuzipuliza huko. Siku 18 hesabu zile pale.
Captain avishwe, anakabidhiwa na bahasha zitoe zimo. Wagea mmetoa pamba. Fungua tuone 300,000 zimo. Haya, zimo.
Kabla ya kuja mabingwa sasa, tunamuomba Madam Sauda, wewe ulivishwa naye visha sasa, na wewe tunakuomba umvishe rais wa serikali ya wanafunzi medali. Tunaomba na yeye avishwe, hata hapo tu, hata hapo tu. Rais anavishwa naye, jamani, tushangilie. Na sasa tunaomba sasa, wanakuja sasa, wanaleta sasa mabingwa wa mwaka 2025 wa mwaka 2025, wanafunzi wa mwaka wa kwanza ART1, tunaomba muje mvishe medali zenu na kapteni abakie mwisho. Tuanze.
Wanarudi wanakuja wanajipanga, nyinyi mnakaa nyuma yao. Anakuja na kombe mwenyewe moja mbili tatu, akiinua ndio nyinyi mna nini? Wakati wengine wanaanza kuhesabu, nyinyi mwanze kuwazungusha.
Tuangalie wa chini.
Hebu nenda kuwapatia hawa. Kamate, mwache
Huyu aende kule.
Ile mwambie mpengeni rasmi, mpengeni rasmi.
Haya, kapteni anavishwa medali, anakabidhiwa na bahasha shilingi 500,000. Tunaomba zifunguliwe waandishi wathibitishe kama zimo, alafu ujue nakubali pesa ya mganga. Zimo? Haya. Anakabidhiwa kombe lenye nembo nne. Kuna nembo ya Azania, kuna bendera ya Zanzibar, kuna nembo ya Sumait na mbele limeandikwa Champion for Football. Asante sana Azania Bank, kombe kubwa halijawahi kutokea hapa Sumait. Hii ni mara ya kwanza wanalichukua wanafunzi wa art. Asante sana. Ehe, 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 ehe. Asante sana wenzetu wa Azania Benki, na hapa tumefikia mwisho. Tunaomba turudi katika shughuli zetu. Asanteni sana.